Kuna mwingine alikuwa na swali hapa, huyu hapa.
Ndugu zetu, karibu ndugu.
Karibu hapa. Hapo ukipata dozi yako unakaa pembeni kidogo, ifanye kazi. Subiri, tulia hapo kidogo. Nafasi yako, subiri. Tulia hapo wewe.
Mungu ndiye anajudge na Yesu
Tulia hapo. Mimi silikuwa wewe ulikuwa unataka kujua nafsi iko mikononi mwa nani, nimeshakufundisha. Kwa hivyo hapa huyu amesema Yesu ndiye Mungu mwenyewe.
Yesu ni Mungu.
Lakini andiko alilotoa limepingana na hilo na hiyo kauli yake.
Hapana, haijapingana.
Kwa sababu limesema Yesu alipokuwa amebatizwa ametoka ndani ya maji, akamuona Yesu mwenyewe, akaona Roho wa Mungu akishuka juu yake kama hua, kama dove. Pa, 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 pa. Alipokuja juu yake akasikia sauti ikisema, ama sauti ikasikika ikisema, huyu ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye. Huyo mwana ni nani?
Si ni Yesu Kristo.
Yesu.
Hiyo sauti ni ya nani?
Si ni ya Mungu.
Kwa hivyo kuna Mungu na Yesu.
Ndivyo.
Na?
Ndivyo, kuna Yesu na kuna Mungu.
Takbir.
Allahu Akbar.
Hiyo umekuja, hiyo ni unajua dozi, ukisikia dozi subiri.
So tulieni, tulieni. Si eti tulieni.
Anazidi kupata dozi.
Wacha nizidi,
Unasikia?
Tulieni tu.
nataka kupata dozi.
Tunaenda vizuri.
Ndio maana nimekuja hapa kupewa dozi.
Asante sana.
Ah, tuendelee.
Asante sana. Naomba muelewane hapa. Yesu ni nani?
Yesu ni mwana wa Mungu na ni Mungu. It is Trinity.
Sawa, tulia. Ya?
It is Trinity. God portray himself in three. God the Father, the Son and the Holy Spirit.
Tulia. Na wewe unasemaje?
Ni swali nitauliza.
Hiyo kauli yake unasemaje kuhusu hiyo kauli?
Nasema ya kwamba Mungu sio utatu. Mungu ni mmoja ambao ni Yesu.
Yeah, Jesus.
Na wewe unasemaje?
Mimi nasema Jesus is Lord and Lord is God. Jesus.
Unaamini katika Utatu Mtakatifu?
Yeah, Holy Trinity nakubaliana.
ابتسم يا صديقي، ابتسم، فما أحلى تبسمنا وما أحلى.
Kuna mwingine alikuwa na swali hapa, huyu hapa.
Ndugu zetu, karibu ndugu.
Karibu hapa. Hapo ukipata dozi yako unakaa pembeni kidogo, ifanye kazi. Subiri, tulia hapo kidogo. Nafasi yako, subiri. Tulia hapo wewe.
Mungu ndiye anajudge na Yesu
Tulia hapo. Mimi silikuwa wewe ulikuwa unataka kujua nafsi iko mikononi mwa nani, nimeshakufundisha. Kama ni kujaji utarudi mara ya pili. Salimia watazamaji na ulize swali lako.
Watazamaji, natumai mko salama. Mimi naitwa Robert Ouko. Nimekuja hapa ku make two clearance within me. Yeah, about hiyo conception ya Jesus. Hiyo ndio niko nayo hapa.
Kwamba Yesu ni nani?
Yesu ni mwana wa Mungu na ni Mungu.
Yesu ni mwana wa Mungu na ni Mungu. Sawa sawa. Kwa sababu mtoto wa nyoka ni mtoto na ni nyoka, sawa?
Usiweke maneno kwa mkinywa changu, nimesema Yesu ni Mungu na ni mwana wa Mungu.
Kwa hivyo Yesu ndiye Mungu aliyeumba kila kitu.
Ndivyo.
Asante sana. Hebu nipe Luka 8:23.
Luka 8:23.
Atathibitisha. Kwanza si ni maandiko. Wewe umesikia kitoa andiko? Umesikia kitoa andiko?
Ameuliza swali kwanza, wacha alete yake.
Kaa hapo ujifunze taratibu, wala usiwe na wasiwasi na tulia tuli kama maji ya mtungini.
Luka 8
Utakuja hapo utajua kama ni wabishi.
Luka 8:23.
Hiyo ndio topic.
Basi mwache kurusha maneno.
Luka 8:23 inasema, nao walipokuwa wakienda alilala usingizi, ikashuka tufani juu ya ziwa. Wakamwamsha wakisema, Bwana mkubwa, Bwana mkubwa, tunaangamia. Akaamka, akaukemea upepo na msukosuko wa maji, vikakoma, vikawa shwari.
Tulia. Hapa walipokuwa wakitoka, na usizibe hapo.
Naam.
Walipokuwa wakitoka wakawa kwenye chombo. Nani huyo alikuwa amelala?
Kwanza tuna argue over nini? What are we arguing about?
Wametuambia Yesu ni Mungu, sawa?
Mimi nimesema Yesu ni Mungu.
Sawa. Kabla ya kwenda kwenye ile andiko, una andiko Yesu anasimama pahali akaambia wanafunzi mimi ni Mungu. Una andiko?
Kuna andiko yenye inathibitisha ya kwamba Yesu ni Mungu akitumia kinywa chake.
Nauliza hivi.
Kuna andiko Yesu aliwahi kuzungumza kwa kinywa chake akatoa kauli akasema mimi. Subiri kidogo brother, huyu brother ana kelele nyingi sana. Wewe mwenye puma una kelele.
Akimalizana na huyo anakuja kwako.
Ha?
Tulia, tulia tu.
Unasemaje?
Nimesema naomba kumsaidia kwa hilo swali. Sijasema nimemuuliza, lakini nimemuuliza, unajua ukiuliza mtu intervention.
Ameomba kusaidiwa? Ametaka kusaidiwa? Hebu njoo muulize huku basi, sio unaongea huko na hao wako nyuma. Unakuwa unaleta, unaongea nyuma. Amekuomba? Huyu amekuomba?
Hatuja kuja ubishi.
Ah, no, nauliza, unajua mimi nakujibu wewe, huyu anaongea kando. Wewe umemwambia kusaidie?
Hatubishani.
Sijasema tunabishana, my friend, kwani ama lugha yangu ni Kiswahili hakieleweki.
Endelea na huyu kwanza. Endelea na yeye ndio.
Mimi nakujibu wewe, huyu anaongea kando.
Tuendelee.
Basi mwambie anyamaze.
Tuendelee. Ni mtu mzima anajua, akishasikia atafanya.
Sawa. Nauliza, kuna pahali popote katika Biblia Yesu akasimama akasema mimi ni Mungu? Kwa
Nikipata pia mimi nakuwa Mkristo.
mfano Yohana 8:40. Natoa mfano na wewe ndio utoe maandiko.
Yohana 8:44.
8:40.
Kwanza
Ah, subiri, nakupa mfano.
Yohana 8:44. Lakini sasa mnatafuta kuniua mimi mtu ambaye nimewaambia. 8:44. 44, nimeifikia herufi ndogo ndogo kweli. Inasema, lakini sasa
Hebu subiri, unatoa hiyo 8:40, si ndio?
8:44 Yohana.
8:40.
Unataka kuisikiliza eh? Sikiliza.
Lakini sasa mnatafuta kuniua mimi mtu.
Mnatafuta kuniua mimi.
Mtu.
Nani anaongea hapo? Ni nani anaongea?
Si
Jina lake ni nani? Huyu anaongea anaitwa nani?
Anazungumza maneno.
wacha tuongee, tunabishana.
Nataka jina, sio hatubishani. Hiyo fikra ya kubishana ondoa.
Hatubishani. Get this from me.
Fikra ya kubishana ondoa.
It's okay. It's okay.
Kuna mtu hapa anaongea, anasema mnatafuta kuniua mimi mtu. Nani huyo anaongea?
I'm not here actually.
Hey,
Get this.
Wacha nimjibu. Leta.
Get this.
brother, unanielewa vile ninavyomuuliza?
Hamtaki unataka kusikiza?
Nakupa maiki lakini nakuuliza swali kwanza unijibu, nikupe maiki.
Pea mtu mic mwenye atatushikia mimi na wewe, sio wewe.
Mimi nakupa, unaongea.
Pea mtu. Pea neutral person.
Usinipe masharti. Mkutano ni wangu, nimeweka mimi, subiri. Usinipangie vile nitapeana maiki huku wapi. Mimi nakuhoji na nakupa maiki, unaongea unavyotaka. Swali na kuuliza ujibu vile nilivyokuuliza. Unajua, sema najua. Sijui, sijui. Hata mimi kuna swali za kuniuliza nikakwambia ai, sijui. Wacha nikasome, kesho tukikutana nitakupa jawabu. Huyu anayesema mnatafuta kuniua mimi mtu anaitwa nani?
Nitajibu lakini nitauliza swali tena.
Mjibu.
Ni Yesu anaongea. Na je, si tuongee?
Asante. Ushajibu, ushajibu. Si ushajibu kwanza. Ama nimeuliza swali lingine?
Unajua wewe umeenda ukachukua nukuu ya kupinga bila kuchukua nukuu kwangu ya kuthibitisha.
Sio kupinga. Sio kupinga. Ndo nataka hivi.
Sasa Yesu, hiyo inahusiana aje na chenye tunasema?
Susubiri basi. Susubiri. Susubiri. Abdul, au nani Abdul yuko wapi? Njoo tunakupa mic unamjibu hapa. Njoo uulize utajibiwa hapa. Subiri, unanidunga dunga sana na wewe. Huyu amesema, nasikiliza, sikiliza. Hapa tunaenda short and clear. Mnatafuta kuniua mimi mtu. Nikamuuliza huyo ni nani? Akasema ni Yesu. Mimi nimekupa andiko, Yesu anasema mimi ni mtu. Na wewe unakuja kutetea Yesu ni Mungu. Tupe andiko kama hilo. Yesu amesema pahali popote pale mimi ni Mungu.
Mimi ni Mungu.
Shika maiki.
Yesu ni Mungu.
Andiko.
Andiko aliposema.
Andiko.
Tusome live.
Naweza kukosa I can't be right, but it's that one, eh?
Ha?
John chapter 10.
John chapter 10.
Funua John chapter 10.
Aya ngapi?
Let me give you.
Sema utafunguliwa.
Yohana 10 ngapi?
It's okay. Si lazima ni rifana yangu.
Si useme tu hata afunguage na wewe utafungua yako.
Useme alafu ndio
John ngapi?
John 10.
10 ngapi? Niko hapo 10 ngapi?
John 10.
10 what? 10:30.
36. Anza 34.
Anza 34.
Haya, Mathayo 10:34.
Ndio sikiza, alafu nauliza swali.
Yesu anasema mimi ni Mungu. Nikisoma hiyo wallahi hata mimi nakuwa Mkristo.
Akisema mimi ni Mungu, hata mimi nafunga mkutano.
Amina, hata
Ndivyo.
Mimi hata napeana 1000 ikipatikana Yesu
pia mimi.
It's okay.
Ni pesa hii.
34.
Alafu nakupa kitabu cha free rafiki yangu.
34.
Hiki kitabu nakupa.
Yesu akawajibu, je, haikuandikwa katika Taurati ya kwamba mimi nimesema ndinyi miungu?
Hata wewe nakupa hichi kitabu, shika. Nakupa free.
Sa nyamaza na hapo. Haijaandikwa popote kwa Biblia, lakini wewe umesema.
Una Torati, sio Biblia, Torati.
Hebu kidogo. Hebu ongea na Mike. Ongea na Mike vizuri.
Haijaandikwa katika Torati, wewe unasema Biblia.
Nataka Yesu, sikiza swali. Wapi Yesu aliwahi kusimama mbele ya watu? Iwe ni wanafunzi wake au ni nani? Yesu akasema mimi Yesu ni Mungu.
Mimi.
Soma John chapter 10, anza from 34 ufike up to 38.
Tufike wapi?
Hapana, toa moja.
Hiyo safari bwana.
Kama iko 38, subiri.
Aya. Anza, chukua 38.
Unahitaji tu statement.
Tuko na maandiko, tuko nayo.
Chukua 38.
38.
John 38.
Haya, 38. Haya, sikizeni 38. Yesu anasema mimi ni Mungu. Haya, ndio hii.
Mpe mic asome. Unajua
Lakini nikizitenda, ijapokuwa hamniamini mimi, ziaminini zile kazi, mpate kujua na kufahamu ya kuwa yu ndani yangu, nami ni ndani ya Baba.
Nani yu ndani ya Yesu?
Mungu
Na Yesu yu ndani ya nani?
ya Mungu inamaanisha hivi 17:21 Yohana.
Inamaanisha nini?
17
Inamaanisha nini?
Nakujibu kwa maandiko, sina kujibu kwa maandiko.
Inamaanisha nini?
maana yake 17:23 maana yake
Anza 23 inasemaje?
Soma 9:5.
17
Subiri wewe, subiri, njoo huku.
9:5.
Njoo huku.
Maliza hiyo story.
Njoo huku.
23 inasema
Roman ameandika Paulo, Yesu ameshaondoka.
Paulo.
Yohana 17:20 21. Poleni,
23 ile niliyokutolea wewe soma hiyo.
giza linaingia bwana.
Sio giza, sio giza, Khalifa, kuwa makini.
Wote wawe na umoja kama wewe Baba ulivyo ndani yangu nami ndani yako.
Si lile kama ulivyotoa. Kama ulivyotoa, maana mimi nikashangaa, nashangaa Biblia nimeisoma miaka yote naweka kichwani, alafu leo inasema kitu kingine.
Hebu rudia, rudia nisikie.
Kumbe ukaenda ya 18, mimi nimwambia 17. Wewe ulitoa andiko katika 10:38 kwamba Mungu yuko ndani ya Yesu na Yesu yuko ndani ya Mungu, sawa?
Ndivyo.
Na mimi ukaniuliza sasa inamaanisha nini? Sasa nikataka nikuoneshe muendelezo. Sikiliza, rudia tena.
Maana yake inasema hivi: mimi ndani yao nawe ndani yangu, ili wawe wamekamilika katika umoja.
Ngoja nikuoneshe. 23 inasema hivi: mimi ndani yao nawe ndani yangu.
Ndio hii,
Mimi Yesu ndani yao, kina nani?
Ndani ya Mungu.
Yao.
mimi ndani yao.
Nasema, okay, hiyo Biblia yenye unasema
Hebu shika.
Some mwenyewe.
Soma mwenyewe. Hapa.
Mimi kuanzia mimi.
Anza hapa.
Yesu, okay, hapa Yesu anazungumuza na kina nani? Hii ni Biblia lako, wewe ndio umeleta hii verse.
Toa yako.
Unafaa kutuambia.
Haya, toa
So wacha niseme yangu.
Toa yako. Fungua yako.
afungua yako.
Fungua hiyo 17:23. Yako tusikie nasemaje.
Sijai kuona Muislamu anakataa Qur'an. Naikataa Biblia yake.
Hapa Yesu anaongea na the Jewish.
Sawa. Anawaambia nini?
Anaeleza wa Jewish.
Hebu fungua andiko kwanza.
Soma.
Andiko ndio hili.
Soma.
Anaeleza Jewish. Sio ni mimi nimesema mimi ni Mungu. Sikiza.
Soma andiko.
Uko na wakati,
Yesu anasemaje?
Just read.
uko na equal time tu venye niko nayo, si ndio?
Just read.
Si ndio? You have equal time as I do. Yes or no?
Just read.
Ja, brother, jibu swali ama usome andiko.
You can't even read.
Sasa shida
Wewe umesema hii ni yetu, ni ya huyu.
Ehe.
Yesu anasema mimi ndani yao. Mimi nani?
ni Mungu. Yesu mwenye anaongea hapa ni Yesu anaongea na Mungu. Sikiza.
Kwa hivyo yao, yao, yao ni kumaanisha nini?
Sikiza. But if I do them, even through, even ndio huyu
Unasoma wapi?
Wapi unasoma?
Hii ni John chapter 10 verse 38.
Mimi nasoma wapi? Mimi nasoma wapi?
Ndio maana tutaelewana. Juu
Kwa nini tusielewana? Ni Biblia ni yenu.
unaleta kitu ya kupinga na kuleta kitu ya kukuthibitishia.
Sipingi. Kwani Biblia inapinga?
Biblia inapinga.
Eh?
Biblia inapinga. Biblia haipingi bali inakosoa.
Inakosoa andiko lako.
Sio langu lenye liko.
Kwa hivyo andiko langu linakosoa lako.
So umeka debate sasa, tu debate vizuri.
Nakuuliza hivi, hebu kwa relax. Ningekutolea kwenye Qurani ungesema hii Qurani andiko lilotoa linapinga Biblia yetu. Umetoa hiyo ya Qurani yenu ipinge Biblia yetu. Mimi nimekutolea kwenye Biblia yenu. Unasema inapinga. Inakupinga wewe ama inanipinga mimi?
Swali. Qur'an inapinga toba na inapinga Injili.
Qurani haipingi Injili.
Uko sure?
Qurani haipingi Injili. Imesema Mwenyezi Mungu aliteremsha Injili kwa Yesu aliyetuma kwa wana wa Israeli.
Uko sure nikutafutie?
Subiri, usihamishe mada. Swali liko hivi, umesema Mungu yuko ndani ya Yesu na Yesu yuko ndani ya Mungu. Mimi nikakutolea andiko kwenye hiyo hiyo Biblia yako. Hapo mbele kidogo inasema mimi Yesu, acha nikuwekee sasa, mimi Yesu ndani yao. Yao ni wengi ama ni moja?
Tunaona ongelea verse ingine.
Sio ndio ujibu? Si, kwani tumeambiwa tukae kwa moja?
Uliniambia nikuletee Biblia enye inasema Yesu ni Mungu, nikaleta.
Kuna andiko Yesu umetoa andiko.
Mbona unaleta lingine enye aliko hapo?
Sawa. Wewe umetoa andiko Yesu amesema mimi ni Mungu.
Yes, this Bible truly
Rudia tena. Rudia tena. I am God. Toa andiko.
read it.
Njoo.
Jambo kaka.
Sijambo.
Yeah.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Abraham.
Mkristo, Muislamu, mpagani?
Mimi ni Mkristo ambaye ameokoka na kumpokea Yesu kama mwokozi wa maisha yake. Ndio.
Unamwamini Yesu kama nani?
Kama mwokozi wa maisha yangu.
Ni Mungu, ni mwana wa Mungu au ni mtu?
Yesu ni mwana wa Mungu kulingana na kitabu cha Mathayo 1:23.
Kwa hivyo Yesu ni mwana wa Mungu.
Soma, soma.
Nikusomee.
Soma.
Nani utasoma wewe?
Ya
Haya.
Ama mtu yote tu.
Soma.
Behold, a virgin shall be given birth. Behold, a virgin shall be with a child, and shall bring forth a son, and they shall call his name Emmanuel, which is interpreted as God with us.
kwamba, sikia, ya kwamba Virgin Mary. Si unajua Virgin Mary? Malaika, okay, unamjua kulingana na Biblia, sivyo?
Sijai kumuona lakini namjua.
Virgin Mary, malaika wa Mungu anamtokea. Anamwambia kuwa utapata
Mimba.
mimba, sivyo? Na utazaa mtoto, si ndio? Na huu mtoto ataitwa Yesu, si ndio?
Hapa imesema Emmanuel.
Amesema Yesu, si unasikia, behold, a virgin shall be with child and shall bring forth a son. They shall call him his name Emmanuel.
Emmanuel ama Jesus.
Emmanuel means God with. Kuna hapa juu inasema Jesus.
Sawa. Nakuuliza andiko ulilotoa wewe.
Hapa juu inasema
Mimi niko makini nasikiliza maandiko.
Okay. Okay, amesema Emmanuel. Emmanuel means, which means Mungu pamoja na nasi.
Mungu pamoja nasi. Yaani kaja kutuleta pamoja na Mungu.
Sasa wewe swali yako ni gani?
Swali langu ni je, kwanza wewe umenijibu. Nimekuuliza direct. Yesu ni mwana wa nani?
Yesu ni mwana wa Mungu.
Kwa hivyo kuna Mungu na kuna Yesu ambaye Yesu ni mwana wa Mungu.
Yesu ni mwana wa Mungu. Katika kitabu cha John 10:10, the Bible says that Jesus is saying, Yesu anasema ya kwamba mimi ndimi njia ya uzima na milele.
Hiyo ni yako unatunga.
John 10:10.
Mimi ndimi njia. Sikiliza, 14:6 Yohana inasema Yesu akajibu akasema, mimi ndimi njia, kweli na uzima.
14:6. Oh, okay, Yohana 14:6. Yeah. Mimi ndimi njia. Zima.
Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Sawa?
Wewe sasa swali yako ni gani hapo?
Yesu ni Mungu ama ni mwana wa Mungu?
Yesu ni mwana wa Mungu.
Sio Mungu.
Yesu ni mwana wa Mungu.
Sio Mungu.
Na tumepata pia katika kitabu cha Mathayo.
Ah, pole pole, pole pole, pole pole.
Sawa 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 sawa.
Hata Isaya 8
Emmanuel 14.
Ah, pole pole. Nani?
Sikia,
Subiri.
Isaya
ngoja nimalize.
Sasa subiri. Unajua unanipiga kelele kwa sikio la huku.
Nasikia watu wanapewa dosi hapa.
Subiri kidogo.
Wacha nipewe dosi yangu mimi pia nikae kando.
Nakuuliza na
Ni sawa tu, sijakataa.
sawa.
Okay. Sawa.
Yesu, hapa kuna wawili tunaojadili kuwahusu.
Tuko na Yesu.
Yesu ni Mungu ama ni mwana wa Mungu?
Yesu katika kitabu cha Mathayo na kujibu kulingana na maandiko ambayo tumesoma hapa. Si ndio?
Sina shida na maandiko yako.
Ataitwa Emmanuel.
Sina shida na maandiko yako.
Sikia, sikia, sikia.
Nijibu swali langu.
Sikia, ndio nakujibu.
Ushasoma.
Ehe.
Yesu ni Mungu au ni mwana wa Mungu?
Emmanuel, Emmanuel.
Sijauliza unielezee. Ujibu tu. Ni Mungu au ni mwana wa Mungu?
Hata wewe sikia, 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 sikia. Hata wewe ukishasikia God with us, what comes into ni nini na kuexplainia hapo? Ukishasikia God with us, si ni Mungu pamoja nasi.
Sasa wewe ndio umeelewa. Wewe ndio umeelewa. Kwa hivyo Yesu ni Mungu ama ni mwana wa Mungu?
Yesu ni Mungu pamoja nasi na ni mwana Mungu, ni mwana wa Mungu na ni Mungu pamoja nasi. Jesus is Lord. Yesu ni yote.
Okay, kwa hivyo Yesu ndiye Mungu mwenyewe.
Sasa
Yeah?
na si ndio?
Ha?
Niyo hiyo.
Subiri. Yesu ndiye Mungu mwenyewe.
Yesu kulingana na maandiko.
Ha?
Yesu ni mwana wa Mungu,
Na wewe ni Muislamu ama ni Mkristo?
Mkristo.
Yesu ni Mungu, sio Mungu.
Yesu ni mwana wa Mungu,
Kwa hivyo sio Mungu.
ako ndani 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 ya Mungu.
Ndani ya nani? Kwa hivyo kuna Mungu na Yesu.
Kuna Mungu na kuna Yesu.
Sikiliza, kuna? Hebu subirini,
Kuna Mungu,
Mungu pamoja nasi.
subirini, sikilizeni. Sikilizeni Mkristo mwingine. Eh? Kuna?
kuna Mungu mwenye aliumba juu na chini, na kuna Yesu mtoto wa Mungu.
Ehe, na wake. Asante. Kwa hivyo kuna Mungu na kuna Yesu.
Yes.
Mungu aliumba kila kitu. Na Yesu naye
Yesu ni mtoto mwana wa Mungu,
aliumba nini mwana?
alikuja kutuokoa.
Hakuumba kitu.
Eh?
Hakuumba kitu.
Kwa kuumba sije hakuna.
Asante. Ah, sawa.
Bado tujamalizana, bado ni mimi bado.
Niko na wewe, niko na wewe, niko na wewe.
Uliza simu haya.
Una andiko, una andiko. Huyu nimemuuliza amezunguka we. Una andiko statement moja clear. Yesu aliwahi kusema mimi Yesu ni Mungu?
Hapana, wakati sikia, wacha mimi nikueleze.
Ah, unayo? Si maelezo.
Nakueleza kulingana na maandiko. Wakati John the Baptist was baptizing Jesus, si ndio? A voice was heard from heaven, si ndio? Saying that this, huyu ni mwanangu wa pekee, si ndio?
Mwanangu, mpendwa wangu.
Mpendo wa mwana, ni mwana wangu, si ilikuwa ni mwana wangu.
Hiyo kusema wa pekee hakuna. Mpendwa wangu ninayependezwa naye.
Do you have the
John Matthew 3:16.
Kwingine imeeleza hivyo, kwingine
Subiri. Ah, Mathayo hiyo anayotoa hiyo nataka Matthew. Fungua Mathayo 3:16.
huyu ni mwanangu mpendwa ninayependezwa naye.
Nyinyi swali lenu nyinyi ni kitu kimoja. Nyinyi mko kitu kimoja.
Yeah, tuko kitu kimoja, tuko tight, yeah.
Kwa hivyo nikimjibu nimekujibu na mnasaidiana.
Haya, nipe
Naona mko timu moja ya Manchester. Wewe ni Man U.
Hapa mimi si
Wewe mambo ya mpira hapana.
kidogo Arsenal kidogo tu lakini.
nipe nimalize.
Sawa.
Haya
Ehe, utasoma. Wacha asome mwenyewe. Shika usome.
Usome. Inasemaje?
Shika usome.
Kisha
16.
16.
Shika Biblia. Kwani Mkristo hamwezi kushika Biblia?
Hivi. Wanaogopa hata Biblia yao.
Ni nini?
Ndio hii.
Acha huyo asome. Soma mtu wa Man U.
No, I'm good in English.
Robert.
I'm good in English.
Okay, huyu ni Mwingereza huyu.
Ni gani hiyo?
Naye Yesu alipokwisha kubatizwa, mara akapanda
Majini.
kutoka majini. Na tazama, mbingu zikamfunukia. Akamwona Roho wa Mungu akishuka kama hua akija juu yake. Na tazama, sauti kutoka mbinguni kusema, huyu ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye.
Si ni vile nilikuwa nimekueleza tu.
Wewe ulikuwa umenieleza aje? Hebu niambie.
Nimekwambia hivi.
Hebu wewe.
Ramadhani, Ramadhani.
Baba, babangu, baba.
Andiko linasema hata Wakristo wanakushangaa.
Hakuna Mkristo mwenye ananishangaa.
Sikiliza. Yule amecheka sana na, kwa sababu andiko
No. Ah, ni sawa tu, haina shida.
Ndio story kuwe tamu. Ja, tukikuwa serious sana itakuwa tamu.
Lazima watu wafurahi.
Mimi pia niko hapa.
Na staki.
Basi moja mimi.
Wacha nipewe dose.
Hatutaki sawa.
Nimekuja kupewa dose. Ni sawa tu.
Si dos.
Unajua mwisho wa siku, sikilizeni niwaambie kitu.
Yeah, yeah. Jesus is
Unanyamaza.
Sikilizeni niwaambie kitu. Mwisho wa siku hatujengi uadui. Sawa? Tunatengeza urafiki. Kesho bado tutakutana, tutahitajiana katika mambo mengi. Haya Mwenyezi Mungu lazima tuyajadili na tuendelee kujenga taifa. Nikija pale kama uko na biashara yako si nitanunua tu. Nitakuja kuuliza wewe Mkristo ama Muislamu. Nitakuuliza hivyo kweli?
Hapana.
Nitakuja kununua. Kama mimi ni nafanya matatu hapa naendesha basi, nitasema nataka Waislamu peke yao.
Not really.
Hatufanyi hivyo. Kwa hivyo hapa huyu amesema Yesu ndiye Mungu mwenyewe.
Yesu ni Mungu.
Lakini andiko alilotoa limepingana na hilo na hiyo kauli yake.
Hapana, haijapingana na.
Kwa sababu limesema Yesu alipokuwa amebatizwa ametoka ndani ya maji wuu.
Akamuona Yesu mwenyewe, akaona Roho wa Mungu akishuka juu yake kama hua, kama dove. Pa, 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 pa. Alipokuja juu yake, akasikia sauti ikisema, ama sauti ikasikika ikisema, huyu ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye. Huyo mwana ni nani?
Ni Yesu.
Si ni Yesu Kristo.
Hiyo sauti ni ya nani?
Si ni ya Mungu.
Kwa hivyo kuna Mungu na Yesu.
Ndivyo.
Na?
Ndivyo, kuna Yesu na kuna Mungu.
Takbir. Hiyo umekuja, hiyo ni unajua dozi, ukisikia dozi subiri.
So tulieni, tulieni. Si eti tulieni.
Anazidi kupata dozi.
Wacha nizidi,
Unasikia?
Tulieni tu.
nataka kupata dose.
Tunaenda vizuri.
Ndio maana nimekuja hapa kupewa dose.
Asante sana.
Ah, tuendelee.
Asante sana. Kwa hivyo huyu amepiga one step forward kwamba kuna Mungu na kuna Yesu.
Amepika one step forward, yeah.
Haina shida.
Nyamaza.
Baadaye asija akaruka.
Mimi kwangu uko sawa, sina shida na wewe.
Haya.
Baadaye asija akaruka.
Tuendelee.
Asante sana.
Ndio kaka. Wewe tuendelee.
Waislamu wanaamini kwamba kuna Mungu na kuna Yesu ambaye anaitwa Isa.
Waislamu wanaamini kwamba kuna Isa.
Tulia, tulia kwanza, tulia
Aha, yeah.
Naam.
tu. Tunataka kuwashika.
Wacha tuendelee, tunaendelea.
Mutuko anasema
Malizana na sisi, achana na mtuko kwanza.
Tuendelee, tumalizane na sisi. Achana mtuku, tuendelee.
hebu Mutuko hajapata mic leo.
Wacha kuleta topics after topic.
Hebu njoo kidogo, narudi kwako.
Tupe, tuongeleshe.
Tunaendelea.
Watu wasiondoke.
Bado sijamaliza, wacha tu nimalize.
Njoo kidogo. Kila mmoja anapata dozi. Next patient for the next dose.
Ni sawa tu, tumekuja kupewa dozi.
Mutuko, amani ya Mungu iwe pamoja nawe.
Wewe pia pamoja na wewe.
Amina. Mutuko, unasema nini?
Yesu ndio Mungu, kwa maana hakuna mwingine.
Na huyu anasema
Huyo anasema Yesu ni mwana wa Mungu. Hiyo sikatai. Kwa sababu Biblia inasema ya kwamba alijidhihirishia katika mwili.
sasa sikiliza.
Nataka swali.
Tulikuwa na wewe kwenye kipindi kilichopita na nafikiri hatukumalizana vizuri. Na naomba muelewane hapa.
Ni sawa.
Yesu ni nani?
Yesu ni mwana wa Mungu na ni Mungu. It is Trinity.
Sawa, tulia. Ya?
It is Trinity. God portray himself in three.
Haya.
God the Father, the Son and the Holy Spirit.
Tulia. Na wewe unasemaje?
Ni swali nitauliza.
Hiyo kauli yake unasemaje kuhusu hiyo kauli?
Nasema ya kwamba Mungu sio utatu. Mungu ni mmoja ambao ni Yesu.
Yeah, Jesus.
Na wewe unasemaje?
Mimi nasema Jesus is Lord and Lord is God. Jesus.
Unaamini katika utatu mtakatifu?
Yeah, Holy Trinity nakubaliana na wewe.
Na huyu amesema hakuna kitu kama hicho.
Hajasema hivyo.
Ha?
Hebu niulize kitu ya kwanza.
Hebu subiri. Ha? Hebu muulize.
Umekataa hiyo kweli?
Nimesema Yesu ni Mungu.
Amesema Yesu ndiyo Mungu, hajakataa.
Muulize Trinity.
Na Trinity unakubaliana na Trinity?
Hizo ni ofisi. Ofisi. Hizo ni ofisi tatu.
Acha tuendelee, tuendelee.
Hizo ni ofisi kama vile
Muuliza neno amekuuliza unaamini utatu?
mimi siamini utatu.
Ati umesikia nini?
Mimi najua
Amesemaje?
ati amini.
Subiri, kila mtu ako kivyake. Huyu amesemaje?
Amesema amini utatu.
Toa mwenye yuko, ubaki na wenye
Na huyu ni dini gani?
Mimi naamini.
wako ili tu debate.
Sisi tuko, mimi niko.
Naomba mwenye aamini kwa utatu
Sasa wewe
Tuko kaka.
mtoe, ubaki na utatu, tuargue hiyo iishe.
sawa, nataka tufanye technical knockout.
Topi.
Mnatetea utatu mtakatifu.
Takatifu ndivyo.
Utatu takatifu.
Holy.
Toa utatu, neno utatu mtakatifu. Maana ya Yesu mimi ni Mungu imekosekana.
Yesu ni Mungu, nimekupatia kwa John.
Amewahi kusema mimi ni Mungu?
Ndivyo amesema yeye ni Mungu.
Wapi amesema?
John chapter 10 verse 30, 38.
Wapi? Amesema Mungu ndani yake.
Ndani yake inamaanisha nini?
Na ndo nikakuuliza Yesu naye pia yuko ndani ya wanafunzi.
Juu
Na si mimi pia nimekupatia andiko ambayo inasema Yesu ni Mungu.
Hebu fungua tena 17 17 21 anza.
Na si nimekupa andiko ndugu yangu.
Wacha asome, shika.
Na mbona mimi hutaki kusema andiko yangu?
Lipi?
Nimekupa andiko la Mathayo 1:23 ambayo si tumesoma na wewe.
Lipi? 1:23.
Inasema ati Emmanuel, God with us, Mungu pamoja nasi. Na kwani hiyo si imesha kuexplainia kaka?
Sisi tunaelewa hivi. Si kuna watu wengi wanaitwa Emmanuel.
Hata mimi naomba niongee.
Hapana.
Kuna watu wengi wanaitwa Emmanuel.
Andiko ishakwambia.
Hata mimi naomba niongee.
Sio wewe unatupiga unatupa dose na Quran, si ndio?
Sisi hatukatai.
Hata mimi naomba niongee.
Na vyote.
Mimi pia nakupa dose na nini?
Hata mimi naomba niongee.
Na andiko.
Hebu tulia tusikie wanasemaje.
Oh, kwa majina kwanza naitwa Jared. Oh, hii story ya kupinga mambo na Biblia,
Mkristo au?
mimi ni Mkristo. Oh, kuhusu mambo na kati ya Mungu na Yesu wako tofauti. Kitu yenye iko kulingana venye naijua ni kwamba wakati Mungu aliona dunia inataka kuharibika juu ya wanabii wa uongo wanataka kudanganya wengine, aliamua alete Yesu na Yesu akampea nguvu zake. Wakati Yesu alikuwa anafanya mambo zingine kama miracles, Zote zilikuwa zinapitia kwa Mungu. Sababu ni Mungu anafanya hizo vitu kupitia kwa Yesu.
Aha, kumbe ni Mungu anafanya kupitia Yesu. Asante sana. Hapo uko sawa kabisa. Uko sawa. Lakini ameanza kwa kusema kuna Mungu na kuna nani?
Kuna Yesu.
Na Yesu sio nani?
Yesu sio Mungu, ila Yesu alikuwa anatumia power ya Mungu.
Sema Yesu. Hebu sema Yesu.
Ah, hapana.
Subiri, Waislamu msipige makofi.
Kulingana hakuna kushinda umeshinda hapa.
Waislamu mambo ya kupiga makofi mambo ya kanisani, sawa? Tuelewane.
Na muimbe.
Waislamu kama umefurahia sema takbir.
Sikia, sikia.
Sio kupiga makofi hapa kama tuko kanisani.
Sikia, sikia, sikia.
Haya. Sasa subiri nikuoneshe andiko na muunga mkono huyu kwa andiko. Maneno aliyosema yako sahihi. Matendo ya Mitume 2:22.
Matendo ya Mitume.
Na umpe huyu asome. Ah, huyu anasema anasoma Kiingereza. Wewe utasoma Kiswahili?
Ah, Kiswahili, mimi Kiingereza ndio naanza.
Unapenda Kiingereza?
Napenda Kiingereza sana.
Asante sana. Matendo ya Mitume 2:22. Alafu leo kwani kulikuwa na mechi? Naona Maniu mko wengi. Rafiki yangu naomba unisalimie. Karibia tu hapa. Naona mko timu. Watu wa Maniu mmekuja kupata dozi. Unaitwa nani?
Mimi naitwa Mike.
Michael.
Yeah.
Ungependa kuwa Muislamu Michael?
Sio sasa hivi.
Baadaye.
Eh.
Hebu kaa hapa ujifunze. Soma andiko.
Naam. Kitabu ni Matendo ya Mitume 2:22. Enyi waume wa Israeli, sikilizeni maneno haya.
Ndio. Ndio.
Yesu wa Nazareti, mtu
Nani?
Mtu.
Yesu wa Nazareti ni?
Kulingana na hiyo Biblia ni mtu.
Biblia ni yetu ama ni yenu?
Biblia unajua siku hizi Biblia
Ni yetu ama ni yenu?
Biblia ni ya watu wote, hata hawa.
ni Biblia.
Ah, subiri. Ni
Sikia.
Nani alikwambia Biblia ni ya mtu mmoja?
sawa. Haya, sawa.
Sikia niongee.
Hapo Qurani ni ya nani?
Hiyo si ya watu wote.
Ah, sawa, ni ya nani?
ni ya nani?
Hii ni ya Warabuni huko.
Ah, sawa. Biblia ni ya nani?
Biblia ni ya watu wote.
Haya, kwa hivyo watu wote tusikie maneno haya, sawa?
Ya Biblia.
Kwamba Yesu ni nani hapo?
Yesu ni mwana wa Mungu.
Hapo.
Turudie, labda
Rudia.
Oh, unaanza hapa.
hajaelewa. Enyi waume wa Israeli, sikilizeni maneno haya. Yesu wa Nazareti, mtu
Yesu wa Nazareti nani?
Sikia, sikia. Sikia.
Tusipinge maandiko. Hebu tusimameni kwenye haki.
Okay, sikia. Aya, nataka uniambie.
Usiwe na wasiwasi, muite
Hebu kidogo. Unapinga Biblia?
Ramadhani, nataka kuongea.
mtu. Usiwe na wasiwasi.
Hebu subiri.
Ramadhani, sikia niongee.
Eh?
Nipe mimi pia nafasi.
Leta usiwe na wasiwasi, wacha niongee.
Unaambia asiwe na wasiwasi amuite nani?
Nipe dakika ngapi? Nipe dakika 2.
Amuite nani?
Unanipenda, unaninyang'anya. Nipe mic niongee.
Ah, nipe wacha sasa niongee.
Niongee kitu.
Sasa mnataka maiki, maswali hamjibu.
Wacha mimi niongee.
Umeninyima, niko na maswali.
Mimi sitaki mic. Mimi sitaki mic.
Nipe.
Andiko limesomwa
Ninakujua,
Nipe niongee.
pole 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 pole.
Nipe nafasi niongee.
nipe nikuonyeshe Yesu ni Mungu.
Andiko limesomwa. Subiri. Andiko limesomwa.
Hiyo andiko nikuonyeshe hata na maandiko mengi.
Sina mimi nakuonesha ni mtu.
Haya, mimi nikuonyeshe Yesu ni Mungu na sio andiko moja.
Wewe unanionyesha ni Mungu na mimi nakuonesha ni nani?
We nionyeshe pia.
Mimi nakuonesha Yesu ni nani?
Utanionyesha ni mtu.
Nimetoa maandiko?
Sasa iko hivi, si nikueleze.
Ah, nimetoa.
Nipe dakika moja. Si unaninyang'anya.
Sawa. Brother, ndo tunapea.
Sikiza, nipe nafasi.
Hebu subiri. Tunapeana nafasi.
Tupatiane wakati. Yesu aliitwa mwana wa Adamu kwa sababu amezaliwa na mwanadamu.
Sasa usubiri. Subiri. Subiri basi. So subiri basi.
Yesu ameitwa mtu maana
Una kelele wewe.
Nipe niongee. Ah, nipe sasa niongee.
Ramadhan, tupatiane wakati.
Nipe niongee.
Nafasi Ukinipatia dakika moja sekunde mimi nitaeleza nini?
Nasema hata Yesu mwenyewe wakati alikuwa tempted na Setani, Yesu alimjibu Setani, kuna Mungu mmoja tu peke yake.
Asante sana.
Ah, wacha niongee.
Subiri, subiri. Nauliza swali.
Nauliza.
Tupatiane wakati sisi wote.
Andiko limesomwa ndani ya kitabu gani?
Gani yenye unaongelea gani?
Rudia tena.
Narudia tena, mara ya tatu narudia.
2 Matendo 2:22.
22.
Na mnipe nafasi.
Enyi waume wa Israeli, sikilizeni maneno haya. Yesu wa Nazareti,
Yesu wa wapi?
Wa Nazareti.
Ndiye huyu tunayemdiscuss hapa.
Ndivyo.
Asante, eh?
mtu aliyedhihirishwa kwenu na Mungu.
Huyo mtu ni nani?
Aliyedhibirisha
Aliyedhihirishwa kwenu na Mungu.
na Mungu ni Yesu.
Ni mtu yupi huyo? Alidhihirishwa na nani?
Na Mungu.
Kwa hivyo Yesu ni
Yesu ni Mungu.
hapo
Kulingana okay.
kulingana na hilo andiko.
So nani Ramadhan, tupatiane wakati.
Nipe mic. Nipe nafasi mimi.
Nipatie hadi mimi dakika kama ni mbili mbili.
Kwanza unijibu kwa hili, nikupe yako, upinge yangu.
Nitakujibu. Nitakujibu. Sawa.
Yangu imesema Yesu wa Nazareti nani?
Haya, nipe yako nikujibu. Mtu
Aliyedhihirishwa kwenu na nani?
Mungu
Kwa hivyo Mungu ndiye aliyemdhihirisha nani?
Yesu ambaye ni mtu.
Ambaye ni nani? Maliza.
Naam. Mtu aliyedhihirishwa kwenu na Mungu kwa miujiza na ajabu na ishara ambazo Mungu Alizifanya kwa mkono wake kati yenu.
Ambazo Kwa hivyo Mungu kama ulivyosema, Mungu alifanya miujiza kumpitia nani?
Yesu.
Kwa kuwa kuna Mungu na kuna nani?
Kuna Yesu, si Mungu.
Na Yesu si nani? Takbir.
Allahu Akbar.
Sasa wewe umekwama, Yesu ni Mungu. Nipe andiko, Yesu anasema mimi ni Mungu.
Dai mimi ni Mungu. Biblia ndio hiyo.
Nipatie mimi nitoe.
Naomba nikionyesha unipatie wakati.
Mbona unakataa yangu?
Shika maiki.
Na mbona unakataa yangu Ramadhani?
Fungua
Shikaneni nyinyi wawili, mtoe yenu. Mimi nitakubali.
Hebu kwanza tuanze na hii.
Mimi nitakubali.
Aya, wewe pia utatupa maandiko yako.
Twende kazi.
Hata wewe kuja hapo
Mimi
John 10.
utoe.
nisitoke hapa kama mtanipea
Kuja hapo.
Simama tu hapo.
nafasi.
Kuja hapo utoe.
Sawa sawa.
Tupe andiko yako. Tupe andiko yako. Wewe tupe andiko yenye nasema hivi.
Mimi nitoe. Kwanza sikiza.
Mimi nimeshakupea Mathayo na umekubaliana nayo, sivyo?
Sikiza.
Imesema vizuri.
Sikiza, mimi ndio naongea sasa.
Andiko, si ndio?
Ni mpatanishi. Yesu ni mpatanishi wa Mungu na watu.
Haya, mimi naongea. Ama sawa, mali kama unaongea ongea ama unipe mimi nimalizie.
Haya. Nataka kuthibitisha Yesu ni mwana wa Mungu na ni Mungu.
Yeah.
Usije ukanikosoa.
Anza na hiyo ya Mungu
Maneno yake.
Get me okay, I'll start with
kwanza.
Nauliza, na unajua nilikuuliza hivi, kuna sehemu Yesu yeye mwenyewe kwa maneno yake, kinywa chake alisema mimi ni Mungu.
Naikumbuka swali. Mimi Mungu, hilo ndo swali.
ndivyo nami pia nitakuuliza Ramadhan, kunavyo penye Yesu mwenyewe amesema yeye siyo Mungu,
Haja sio mjadala.
kumaanisha Yesu ni Mungu.
Yeye amesema hivi, Yohana 8:40 tukimalizia. Sikiliza, mimi nakujibu kwa maandiko.
Yohana 8:44. Lakini sasa nafungua 8:44.
Fungua.
Uko na kitabu, si ndio?
Ziko mingi, nataka tumalize.
8:44
Maliza tu moja, ndugu yangu pia.
38. Lakini sasa mnatafuta kuniua mimi mtu ambaye mna
But now you seek to kill me who?
Mutu.
A man.
Wacha yeye pia asome yake pia.
Si ndio? Nani anaongea hapo?
Yesu.
Akajiita nani?
Mutu.
Lakini wewe unataka kunitolea Yesu alijiita nani?
Yesu ni Mungu.
Sasa
Alijiita nani?
Mungu.
Andiko lipi lisomwe?
Wacha kwanza tuanze Yohana 1:14.
Leta.
Andiko lipi lisomwe?
Tuanze na hiyo.
wacha ndugu asome.
John
Soma hiyo.
John, Yohana.
John
1:14 kwanza hata unaweza anza na hiyo.
Yesu mwenyewe aseme mimi ni Mungu.
Unaanza na.
Mtubatize leo.
10:38.
Si imesomwa hiyo?
10 tumesoma, hakuna kitu hapo.
Huku nipatia wakati ya kudhibitisha, ya kukueleza.
Ah, shika. Kuthibitisha nini? Kunielezea maana yake.
Yeah.
Nimekuuliza hivi kwa kauli ya moja kwa moja kama alivyo alisema neno mtu aseme mimi ni Mungu.
Umekuwa na wakati ukanieleza, nikasikiza, si ndivyo?
Na mbona pia unakataa yangu pia?
Toa hiyo.
Si wewe pia unakataa yangu hiyo ya Mathayo 1:23.
Haya, soma hilo. John chapter 10 verse 38. I want you to read that.
Haya, sikilizeni andiko. Yesu anasema mimi Yesu ni Mungu, ndio hili sasa. Lakini nikizitenda ijapokuwa hamniamini mimi, lakini nikizitenda ijapokuwa hamniamini mimi, ziaminini zile kazi, mpate kujua na kufahamu ya kuwa yu ndani yangu, yu ndani yangu, nami ni ndani ya Baba.
Yu ndani yake, yu ni nani?
Mungu
Mungu,
Na yu ndani yake, yu ndani yake ni nani?
yani Mungu yuko ndani ya Yesu.
yuko ndani ya Yesu.
Nisome John 10:18.
Ah, pole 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 pole.
Haya, haya.
Sasa soma Yohana 10.
Wewe si umetoa andiko? Asi amesoma, umesoma 10.
Amesoma, amekuonyesha.
Si umesoma 10?
Na mimi
Sasa mpe huyu sasa.
Ah, teremka hapa 14:1. Hapo hapo tu.
14:1 hapo hapo. 14:1. Inasema msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu, niaminini na mimi.
Msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini nani?
Mungu na yeye pia.
Niaminini na nani?
Kwisha
Huyu nani?
Huyo ni Yesu.
Kwa sababu tayari wanamwamini nani?
kwisha kabisa.
Mungu.
leta.
Kwa hivyo wanatakiwa baada ya kumwamini Mungu wamwamini nani?
Mwamini na nani?
Yesu.
Kwa sababu kuna Mungu na kuna nani?
Mpe huyu sasa asome. Mpe huyu asome.
Kuna Yesu.
Haya.
Takbir!
Sawa sawa.
Haya, tumemaliza mkutano.
Nyamaza tu, nakupea, sijamaliza.
Wacha nimalize.
Sijamaliza. Hii ndio verse. Hii ndio verse ya kumalizia.
Kusema takbir.
Nipe nimalize.
Get this, eh?
Masaa inaisha, masaa inaisha.
Tunaenda kuswali.
Wacha kusema takbir.
Nipe nafasi usiende kwanza.
Nisome, usije ukakimbia.
Another patient. Ishajibika.
Usije ukakimbia.
Tuko na dakika 4.
Ishajibika.
Ungelisoma hapo hivyo John 10:13 inasema I and the Father are one.
What do you understand?
Yes.
What does it mean?
I and the
Jesus,
Yesu ni Mungu na Mungu ni Yesu.
Father.
Yesu ni Mungu na Mungu ni Yesu.
I and the Father.
Are one.
I who?
Jesus, one, G God.
Father who?
So there is God and who?
And
No, you are interpreting it into your own way. You are only interpreting into your own way to make the argument, to win the argument.
Hebu kidogo, subiri kidogo. Kuna huyu nakuja kwako.
nipe. Nipe.
Unaniruka tu.
Subiri kidogo, subiri kidogo. Magharibi kwa karibu. Ni hivi brother, huyu ametolea Mathayo 1:23 kwamba huyo mtoto akizaliwa ataitwa nani?
Magharibi nayo iko Emmanuel.
Huyo mtoto atakuwa kabla ya kuzaliwa atakuwa yuko wapi?
Ati?
Huyo mtoto anazaliwa yuko wapi saa hiyo? Ndio mtu azaliwe, kwani anakuwa anakaa wapi?
Biblia inasema kwa uwezo wa Roho Mtakatifu.
Alikuwa wapi?
Sikia. Atazaliwa
Alikuwa kwa tumbo.
Kabla ya kuzaliwa alikuwa wapi?
kwa tumbo kwa Mary.
Iko soma hii Quran.
Hebu subiri wewe. Wewe unasema sikupi nafasi alafu unaanza kusikiza nje.
Okay. Aya.
Yesu kabla ya kuzaliwa na Mariamu alikuwa amekaa wapi?
Mariam alizaa flesh, hiyo ndio
Alikuwa amekaa wapi? Si usikilize.
Malaika wa Mungu anamtokea.
Siulize malaika, nauliza.
Yesu alikuwa amekaa
Okay, wacha nimueleze. Yesu si alikuwa mimba?
Ah?
Kuna wakati Yesu alikuwa ni ndani ya mimba.
Yes, ndiye alikuwa ndani ya mimba.
Kwa hivyo aliyekuwa ndani ya mimba ni Mungu.
Si ni Yesu Kristo.
Ni Mungu.
Kristo.
Wewe sema kwani shida iko wapi?
Ni Mungu.
Yesu Kristo.
Ha?
Ni
Alikuja jinsi ya kimwili.
Na kuuliza, naongea na huyu.
Na
acha niongee.
Siwaambie wakuachie nafasi uongee.
unipe nafasi.
Ya.
We mniachie nafasi nimalize na huyu.
Ni Mungu kulinga oh, ni Mungu.
Nimalizane na huyu.
Kwa hivyo Mariamu alikuwa anaomba nani?
Ni Mungu.
Mkininyima leo
Si ni Mungu tu.
Akiwa wapi?
sitaki niende na deni yenu.
Ha?
Akiwa wapi?
Akiwa wapi aje ati?
Wakati Yesu kabla ya kuzaliwa tu, si alikuwa ni mimba?
Yes, alikuwa ni mimi.
Kwa hivyo aliyekuwa kwenye mimba ni Mungu.
Kupitia Roho Mtakatifu.
Sijauliza kupitia nani.
We, ukianza hii maswali
Wewe niambie tu, aliyekuwa tumboni ni nani?
Si ni Yesu Kristo ndio.
Mungu.
Mwana wa Mungu ambaye ni Yesu Kristo.
Mungu ama mwana wa Mungu?
Mwana wa Mungu ambaye ni Yesu Kristo.
Mungu alikuwa wapi wakati mwana wa Mungu yuko tumboni?
Si Mungu yuko kila mahali. Emmanuel means God with us.
Okay. Kwa hivyo kuna Mungu na kuna yule aliyekuwa mimba.
Hapana.
Kwa hivyo mimba ni Mungu.
Mimi sijasema mimba ni Mungu.
we nimalize hii maneno bana.
Subiri.
Ramadhani.
Kuna andiko nimetoa hapa. Subiri. Nataka mnijibu hivi.
Kama Waebrania 1:8.
Kuna andiko lilisomwa, andiko la mwisho.
Fungue tuambie chutumie.
Subiri kidogo. Kuna andiko lilisomwa hapa 8:23 Luka, ambapo Yesu na wanafunzi wake walikuwa chomboni. Yesu alikuwa amefanya nini?
Ati unasemaje?
Rudia andiko faster tumalize.
Mathayo 1.
Nikwambie jamaa ananinyima nafasi.
8:23.
Mathayo
Sasa unataka uongee peke yako?
Nataka
8:23.
Jibu hii sasa. Jibu hii.
mimi ndo naongea.
Sisi tuna shida, usitulazimishe, tunataka kujua ile andiko.
Haya, sawa. Sawa.
8:23.
Haya, inasema akapanda chomboni,
Nani?
Huyo ni Yesu.
wanafunzi wake wakamfuata. Kukawa na msuko msuko mkuu baharini, hata chombo kikafunikizwa na mawimbi, naye alikuwa amelala usingizi.
Ndio. Nani?
Huyo ni Yesu.
Alikuwa amefanya nini?
Alikuwa amelala.
Usingizi, sawa?
Ndio ya.
Yaani Mungu alikuwa amefanya nini?
Alikuwa amelala.
Ni sawa, alikuwa amelala. Wewe uitika tu, alikuwa amelala.
Alikuwa amelala. Alikuwa amelala, alikuwa amelala.
Yaani wanajibu vizuri. Zaburi 121.
Zaburi 100.
Na unipe mic.
121.
Aha.
Usinishikie mic hivi. Unipe mic niongee.
Wanamalizia wakisema
Malizia Waebrania 1:8 tumalizane na wewe.
121:4. Sikilizeni.
Zaburi 121.
121.
Mohamed anasema mwana angekuwa
Subiri kidogo, subiri kidogo. Sikiliza andiko.
Sikiza sifa za Mungu kule Yesu kalala. Sikiza sifa za Mungu hapa sasa. Zaburi 121 aya ni ya 4. Naam, hata sinzia wala hatalala usingizi.
Naam, hatafanya nini?
Hata sinzia wala kulala usingizi.
Wala nani huyo?
Kulala usingizi.
Yeye aliye mlinzi wa Israeli.
Endelea.
Bwana ndiye mlinzi wako.
Ndio.
Bwana ni uvuli mkono wako wa kuume.
Tulia.
Binadamu.
Naam, hata lala, hata sinzia wala kufanya nini?
Usinishikie, nipe mic. Kuna kitu nataka kusoma.
Inshallah mpaka wiki ijayo inshallah.
Hapana, maandiko sijatoa.
Ramadhan,
Muda wetu umeisha.
Wacha nimalize. Haya, moja tu.
niko na swali ya mwisho ndio hii.
Muda wetu umeisha.
Mbona umezungusha?
Subiri tuswali.
Quran 43
Umezungusha kwa hao wengine unafika kwa
Subiri tuswali. Kwani hawa si pia wanataka kuongea?
Quran 43
Haya, mpendwa mtazamaji, muda wetu umekwisha kwa siku ya leo, na Wakristo wanazidi kupiga kelele, mambo yamechemka, lakini alhamdulillah wameelewa, wenye kuelewa wameelewa, naona wanatikisa vichwa, wenye kubisha wanazidi kubisha.
soma Waebrania 1:8.
Lakini hawa wanakuwa kama mshumaa, wanaendelea kuchomeka huku tunapata mwanga. Kwa hivyo kama hujasubscribe kwenye channel yetu, ndugu mpendwa mtazamaji, subscribe, uache comment yako hapo, ulike na ushare video hii ili wafikie watu wengi inshallah, na tusisahau kusupport kazi ya dawa kwa hali na mali. Wabillahi tawfik, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mungu anatupenda.
Chukueni mizigo tuondoke.
Jesus loves
Ramadhan, Muhammad anasema kama Mungu angekuwa na mwana angekuwa wa kwanza kumwabudu.
Naam.
Angemwabudu kama nani?
Mungu anatupenda, Mungu anawapenda.
ابتسم يا صديقي، ابتسم فما أحلى تبسمنا.